Elimu ni ufunguo wa maisha, na unapomwelimisha mtoto leo, basi ama kwa hakika ni hazina kubwa kesho katika jamii. Na wataalamu wanasema ili mwanafunzi aweze kufaulu vizuri, basi inatakiwa apate mwalimu wa kumwelekeza, jitihada zake mwenyewe mwanafunzi na dhana za kujifunzia. Katika kuhakikisha wanafunzi wanaendelea kupata elimu bora na kuwa na ufaulu mzuri, aliyekuwa mbunge wa viti maalum kutokea Zanzibar, Bi Khadija Hassan Aboud, ametoa vitabu vya hesabu na vya sayansi katika shule mbalimbali, huku shule ya sekondari ya Faraja ikipata bahati ya kupata kompyuta mbili kutoka kwa mwanamama huyo. Akizungumza na waandishi wa habari, Bi Khadija amesema kilichomsukuma kutoa vitabu na kompyuta hizo ni wanafunzi wa kike kuendelea kusoma masomo ya sayansi.
Kwa kweli nimesukumwa sana na vijana wetu wa kike kujiwekeza zaidi kusoma katika masomo ya sayansi, kwa sababu sasa hivi kipaumbele zaidi vijana wetu wajikite zaidi kwenye masomo ya sayansi, na hasa akina dada ambao walikuwa kwa kweli wanaogopa kusoma sayansi. Mimi nafurahika sana nikiona mwanamke amejitokeza kusoma masomo ya sayansi na masomo mengine pia, lakini hesabu nayo iwe kipaumbele katika masomo yetu mbalimbali. Na ndio maana nikaamua kuleta vitabu kwenye sekta hii ya sayansi na hesabu ili kuwahamasisha wanafunzi wajiwekeze zaidi kwenye sekta hii ya kusoma sayansi na hesabu. Skuli ya Faraja imo ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo mimi pia natoka kwenye mkoa huu wa Mjini Magharibi ndani ya wilaya hii, lakini naishi ndani ya jimbo hili la Amani. Kwa hivyo hili mie ni sehemu ya jimbo langu, kwa hivyo hawa ni wadau wangu pia.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya Faraja, Amere Hamis Bakari, aelezea namna alivyofurahi na jinsi vitabu hivyo vitavyoenda kuwasaidia wanafunzi wake.
Kwa niaba ya walimu wote na wanafunzi wa skuli ya Faraja, tuchukue nafasi hii kumpongeza ama kumshukuru mbunge kwa kuona kuna umuhimu wa kuja katika shule yetu na kuweza kutusaidia vifaa hivi vya vitabu pamoja na kompyuta. Tunaahidi kwamba tutavitumia kama makusudio yalivyo kwa ajili ya wanafunzi kwa lengo tu la kuweza kukuza elimu kwa vijana wetu hawa.
Shule nyingine iliyobahatika kupata vitabu ni shule ya wasichana ya Benbela, kwani ni shule ya masomo ya sayansi kwa kidato cha 5 na 6, huku kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 wakisoma masomo yote.
Kwa kweli tunashukuru sana na tumefurahi sana tukiona kwamba kama tukiwa skuli ya wasichana na mwanamama mwenzetu amekuja kutusupport kwa kutuletea vitabu. Na sisi skuli yetu kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita tunasoma science, japokuwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kuna masomo mengine kama ya biashara, ushoni na upishi, lakini kwa advanced level tuna science pamoja na EKA. Kwa hiyo yeye kama mwanamke mwenzetu ametuthamini, ametujali na kutuletea vitabu hivi vya kisayansi ambavyo vitawasaidia sana wanafunzi wetu katika kujifunza na kuongeza maarifa.
Sio tu skuli za sekondari zilizopata neema hii, kwani hata skuli ya msingi ya Kisiwandui nao wamepatiwa vitabu hivi ili viweze kutumika kwa wanafunzi na walimu shuleni hapo. Mwalimu mkuu wa skuli hiyo ya Kisiwandui ameelezea furaha yake na amemshukuru Bi Khadija, na pia ameelezea namna watakavyovitunza ili viweze kuwasaidia siku za mbeleni.
Ni zawadi ambayo kwa kweli hatukutarajia kwa kipindi hichi, lakini tumepokea vitabu vingi na nahisi vya kutosha, na hasa kwa masomo yale muhimu ambayo sayansi na hesabu. Kwa hiyo tunategemea na tunatarajia kwamba wanafunzi wetu wataongeza ufaulu, wataongeza ufahamu kwa vitabu hivi.
Nao wanafunzi na walimu waliopokea vitabu hivyo na kompyuta wametoa shukrani zao za dhati na wamemuomba aendelee kuwa na moyo huo huo wa kuwasaidia wanafunzi mashuleni.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu tuna furaha sote kwa ujumla kwa mheshimiwa kutuletea msaada huu, kwa sababu kitendo hichi kitatupa hamasa wanafunzi wote ambao tunasoma katika shule hii kwa ajili ya kuongeza bidii katika masomo yetu na kwa ajili ya kufanya vizuri.
Vitabu hivi tuna ghala za kuwekea vitabu, walimu wapo wanaotunza, walimu tuna library zipo, vitawekwa vitabu, tutazima kesho tunarejesha, tunahakikisha vitabu hivi vinakaa ili waje kutumia baada yetu sisi.
Kwa kweli tutakubaliana kwamba ufaulu wa mwanafunzi unahitaji mambo makubwa matatu: mwalimu yeye mwenyewe, wa pili na resource. Sasa tunapoenda kuizungumza hii resource, moja wapo Ni zawadi ambayo mheshimiwa ametupatia leo hii. Kwa hiyo kwanza tunashukuru katika vipengele vitatu ambavyo vinamuongoza mwanafunzi katika kufaulu kwake, basi kimoja mheshimiwa leo ametukumbuka na sisi shule ya Bembela. Kwa hiyo tunaamini vitatusaidia katika hali ya juu zaidi.
Tunaombeni sana, na kuna kama wengine viongozi wengine pia wapo, pia watusaidie kwa hili ili kutimiza malengo yetu tulikuwa tunayataka hapo baadaye.